Weza kufika kwa mkalo Mwita Amede kutoka Himo Stand kwa ajili ya kujipatia huduma ya picha hii safi kabisa ama picha za wakali.
Najua.
Lakini pia tembea mpaka Zanzibar, kuna mkali wangu wa kazi wanamuita Shafii akizidi kuwakilisha kutoka Jang'ombe mpendaye pale maeneo Unguja.
Sio vyema kufanya maamuzi
Shukrani za dhati ziwafikia watu mbalimbali, akiwepo mkali wangu wanamuita Jofire Melody, mkali yule.
wasiwasi, vyema kufanya
Lakini hapa niko na mkali wanamuita Mwanzo Mgumu pia. Wakali wengine ni kama mzee wa kutupia na Burundi nzima pia Tanzania nzima, bila kusahau kule Kongo, Rwanda, Uganda kule na Kenya. Asanteni sana. Karibuni tena katika picha safi episode ya 13 katika picha wanaita Kajal. Bila kusahau kumbuka aliyoko mitamboni ni The King of Fingers DJ Six Fingers. Pale tulipoweza kuishia. Jamaa alimwambia ni polisi. Polisi anasema ndo maana yake.
Police custody में थी पूरी रात।
Anasema polisi wana statement kuhusiana na kile kilichoweza kutokea. Huyu binti alikuwa polisi.
इस तरह मुझे इस था।
Binti akajiuliza, ina maana jambo lilotokea ilikuwa tu ni kama bahati mbaya ndio. Ina maana huyu bwana anafahamu. Maana ndo alimwekea binti mzamana, binti anajua jamaa anajua kuhusiana. Kaambia ilikuwaje lakini akawa polisi, na wewe umejuaje?
छुड़ाने।
Anasema mimi ndo nimemtoa.
Sir, मैं police custody.
Mheshimiwa, mimi kweli kabisa nilikuwa polisi lakini kuna anasema kumbuka mheshimiwa, hii ni Mumbai na unapofika Mumbai kukaribishwa ni muhimu. Ni kama vile Mang'ati ama mtu ametoka kijijini kafika Dar es Salaam.
अब बेचारे मुंबई
Anasema sawa, katika sehemu ya Mumbai ni sehemu kubwa sana. Kuna watu wengi na vitu vingi ambavyo vipo. Kwa hiyo unakutana na matatizo mbalimbali pia. Jamaa akaamua kumtetea tu binti, mtaalamu ambaye wanamuita Pratap Singh. Devi Pratap Singh.
जो भी हुआ वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी।
Anasema ni vyema kumwacha tu akakubali akaendelea na kazi kwa sababu kilichomleta ndio hicho.
जी हाँ sir.
Na ni kweli mheshimiwa, nilikuwa polisi na ndivyo ilivyotokea.
Kajal,
Akaambia sawa Kajal.
इसी वक्त तुम rest house जाओ,
Kwa kuwa ni njia tu mojawapo kati ya njia ambazo zipo, basi unaruhusiwa kuwepo na kukaribishwa tena. Anasema asante mheshimiwa.
ठीक है?
Sawa.
मैं किसी से कहता हूं मैं समझाने के लिए, ठीक है?
Mimi nimesharizika na nimesikiliza na nimesema sawa. Kaambia sawa mheshimiwa.
Sir, वो बाहर ma'am ने कहा।
Mheshimiwa, yani nilikuwa nataka niombe kutumia simu ya reception pale nipige simu kule Mansuri, yani kijijini kule.
हो या please.
Sawa, wewe tu nenda katufanye hivyo. Akapewa ruksa. Sasa binti wakati anatoka akamwangalia mtu huyu. Haamini huyu jamaa amekuwa mwema kwake kweli kweli. Lakini ndio hivyo, hataki tu kusamehewa. Yaani kumsamehe. Yaani huyu jamaa hataki kumsamehe tu binti. Lakini mambo mengine yote anamfanyia wema. Sasa mtoto wa kike akatoka. Wakati anatoka wako wale mabinti wawili watangazaji.
Listen Paris,
Akamwita mwenzake ambaye anaitwa Paris. Paris na mwenzake wakaongea, kuna mpango wakaupanga.
मैं तो डर रही थी कि अगर
Anasema hatuwezi kuletewa mporipori tu alafu aje atukimbize kwenye game ya utangazaji, wakati sisi ni wakongwe katika swala la utangazaji wa radio hapa Dar es Salaam.
जगह
Najua tena? Sema ndo maana yake.
उसके कपड़े देखे थे,
Sasa nataka tuone uwezo wake wa utangazaji ukoje.
लेकिन
Lakini pia nilikuwa nataka tumhoji yeye kabla.
करें
Yaani kabla ya kuingia kufanya kipindi yeye ahojiwe, yani awe ni mgeni.
RJ
Kama ndio hivyo. Sasa tuandae kipindi kwa ajili ya kumfanyia mahojiano.
हमारे इतने cool show में।
Akaambia mimi naamini uwezo nilokuwa nao. Uwezo wangu kwanza ni mkubwa.
Do you see that fun?
Kamba sawa. Sasa ndio hiyo itakuwa tamu. How fun is it? Wakakubaliana. Mtu na rafiki yake, hao ni watangazaji wa redio. Sasa leo asubuhi na mapema simu ikawa inaita wakati shangazi yuko pale. Akawahi kwenye simu ili kujua nini kilikuwa kinaendelea, maana hello alikuwa ni Kajal aliyese.
hello बुआ,
Shangazi. Shangazi hajaamini eti. Anasema Kajal walimtafuta sana hewani. Haise. Baba yake na Kajal anawahi. Taka kujua mwanae.
शुक्र है।
Ama mwanangu nini kimekukuta? Hebu niambie.
टूटे दो
Sisi tume tute dol.
रात को क्यों नहीं किया?
Sasa wewe muda wote kwa nini hujatuambia? Akamwambia yani
जी तुझे पता है भाभी सारी रात
haya niambie. Baba yako usiku kucha jalala.
तक पहुंच गई थी ना।
Yaani asubiria simu yako tu.
Shangazi, usijali, mpe baba simu.
Phone नहीं।
Mpe baba simu.
Guest house का फोन ठीक।
Kaambia sawa, tampatia babako simu. Kama ni kweli, ni kweli. Akampa babake.
Hello.
Hello. Kajal mwanangu.
पापा।
Baba. Binti amepitia majanga mengi sana, anambia baba.
ठीक तो है ना?
Uko salama baba? Sema mimi tiko. Mimi niko salama. Vipi wewe?
ठीक हो गई?
Ha, mimi tiko ba. Mimi niko salama baba.
सब कुछ बदल गया बेटा।
Hem, niambie nini kimekukuta mwanangu? Mambo yote yako sawa?
और है ना
Anasema baba. Kaambia nini? Mbona kama vile mnaongea kwa huzuni?
तेरे बिना।
Nataka nijue nini kinaendelea huko. Haya niambie umeanza kazi? Kaambia shangazi acha utani.
अच्छा तू ये बता
Akaambia wewe mwenyewe si unamjua shangazi yako. Hebu tuambie.
क्या ना
Tuna furaha sana kusikia kwamba nini kinaendelea mwanangu.
अच्छी तरह से मिल गया था ना?
Kazi umeshaanza kuifanya mwanangu? Ulipofika hujakutana na shida yoyote? Binti akakumbuka. Alipokuta shida alipofika shida aliyokutana nayo ni hii. Maana huku ni mjini, maana mjini kuna mambo mengi. Akakumbuka majanga ambayo amekutana nayo maskini ya Mungu. Yera. Kajal mwanangu. Baba, muda umeshaisha.
बात करती हूँ है ना, आज सारा काम
Sasa nataka kujiandaa kwa ajili ya kazi.
मन लगा कि काम करना।
Akaambia mna shida mwanangu, kama umeshafikia wakati wa kujiandaa kwa ajili ya kazi, ni vyema.
Bye.
Sawa basi, asubuhi njema.
काजल के गनू भैया
E Mungu Ganubaya, kwa ajili ya Kajal tu mwekee ulinzi.
रक्षा करना।
Walimwombea binti yao aweze kupata ulinzi.
काजल क्यों नहीं,
Sasa unajua nini Kajal?
Mumbai की सबसे कामयाब आरजे बन,
Hii ni Mumbai, na katika Mumbai hii mambo ni mengi sana.
बहुत कुछ plan,
Nafikiri kwamba kabla ya kuanza wewe kupewa kipindi cha kuendesha, tunataka tukupatie interview, upate interview.
जो कुछ भी हुआ है लाखों Promise किया है
Sawa? Akaambia ni ahidi kwamba utafanya vizuri kwa sababu programu yako itaanza,
programme में तुम्हें जो I mean to say RJ Hunt के विनर को इंट्रोड्यूस किया।
na nitahakikisha nakuletea watu ambao ni wakubwa kwa ajili ya kuanza kufanya nao kazi. Basi sawa, binti akapelekwa ni
Doing good morning.
Want to have some fun with
Nikki.
niko mimi hapa kama wanajitambulisha ndo watangazaji wa kipindi cha asubuhi.
हमारी से मिलवा
Wanasema wako na mgeni maalum.
Kajal.
Tuko na mgeni maalum Kajal. Hi Kajal. Hi.
Hello Paris.
Akawasalimia.
Mumbai.
Hello Mumbai.
हमें ये बताइए काजल, हमारा ये
Hebu tuambie Kajal kwamba wewe umefika katika mji wa Mumbai baada ya kutoka kule Mansuri ukaja Mumbai, maana ni tofauti sana kati ya Mansuri na Mumbai.
Mussoorie से मुंबई
ने क्या क्या हुआ
Nini ambacho umekutana nacho? Kitu gani tofauti?
सबसे पहले
Majanga gani ambayo yalikukuta?
नहीं मिली
Matatizo yapi ambayo umekutana nayo mjini ambayo kule hakuna? Ni nani ambayo umekutana naye? Kwa nini?
बताइए कि
Nini ambacho kilikufanya kwa kukutana na hayo?
क्या की building
Hebu tuambie. Tuambie tu, watu wa Mumbai wanataka kujua.
या फिर कोई
Umeonaje tofauti kati ya Mumbai na Mansuri? Wakamtwanga maswali magumu magumu ambayo
interesting हादसा
watu wote wana interesting ya kusikia. Ulikutana na nini? Majambazi, wezi. Binti akakumbuka matatizo aliyokutana nayo maskini baada ya kufika tu ndani ya Mumbai. Yera yera.
Come on काजल, हमें बताइए
Come on Kajal, hebu tuambie kwamba wewe ukituambia tutakuwa tumeelewa.
जवाब सुनने के लिए।
Tunajua kwamba kuna majanga yamekukuta baada ya kufika umekaribishwa mjini. Hebu sema nini ambacho ulikikuta?
बताओ।
Sema.
Come on Kajal.
Come on Kajal. Kajal akabaki amezubaa sasa. Oh, wanamfanyia makusudi hao. Sijui ni Dino Marias na Feti, sijaelewa.
Mumbai.
Mumbai.
चलिए जब तक हम super
Okay, basi naombeni ndugu wasikilizaji tutulie kwanza kidogo tupate kupumzika, tupate maji. Baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya Kajal. Tupate zaidi nini ambacho kimemkuta Kajal katika mji wa Mumbai. Wakaongeza sauti ya muziki afu wakashusha earphone. Binti kabidi atoke kwenye kipindi. Hii ni balaa. Unakutana na maswali mfululizo. Wakati anatoka mbele, akutana na meneja.
RJ क्या इस तरह बात करता है?
Nini ambacho sasa unafanya? Hizo mashine mbili.
सब
Mheshimiwa,
घबरा गई थी।
nilikuwa kaambia unaongea kitu gani wewe? Sasa usipoongea kwenye interview, unawezaje kumfanyia mtu interview?
संभालना,
Unashindwa kazi yako ile kuleta unaijua.
ये रिकॉर्डिंग नहीं है, लाइव प्रोग्राम है।
Hii sio recording, hii ni live program. Unatuharibia vipindi. Wewe ulikubali kuja kuhojiwa kwa sababu gani?
उन्होंने जब तो
Mheshimiwa, ni kwamba baada ya maswali kaambia nini sasa? Maswali kitu gani? Umeshindwa kujibu kule, unataka kunijibu mimi? Akasema yes.
यही मुंबई है।
Akaambia hii sio kule Mansuri, ni Mumbai.
नहीं, गलती की बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ती।
Na ujue kabisa kuna tofauti kubwa kati ya Mansuri na Mumbai. Hapa kuna watu wengi sana wanasikiliza redio.
क्या करा सकता?
Usiharibie vipindi. Kama huwezi kufanya kipindi unasema urudi kwenu, na sio kuleteana habari zingine zisizokuwa na maana.
करोड़ों हमारे प्रोग्राम सुनते हैं।
Sasa utaanzaje programu yako?
तुम्हारी इस घबराहट के लिए यहां
Kama utashindwa tu kujibu maswali ya kuhojiwa, wewe utawezaje kumuuliza mtu katika programu?
गलती की
Sasa nasema hivi, programu yako itaanza kwa sababu mimi hapa ninachojua ni kwamba wewe ni bingwa wa kuuliza na kujibu maswali kule Mansuri. Sasa kesho kipindi chako kinaanza. Na kama kipindi kinaanza, utaletewa mtu kwa ajili ya kumhoji na tutajua itakuwaje.
Kit के बारे में सोच रही।
Sasa huku upande wa pili, mamake na Dave anasema kuna kitu kinanishangaza sana.
वही
Yaani
जो दिवाली की पूजा के समय
siku ile katika sehemu ya maombi
की जेब से निकला था,
kuna kitu ambacho niliona kwa David. Anasema ni kitu gani?
उस लॉकेट में वो लड़की,
Anasema kulikuwa kuna locket, yani kuna chain ya binti.
मुझे ये बात समझ में
Katika ile chain niliona kuna picha ya binti mmoja ambaye binti huyo inanishangaza sana.
वो क्यों घूम रहा था।
Ni kwa nini ako nayo yeye? Yaani kwa nini hivi unajua kwamba wale wawili sio marafiki, ni maadui.
जहां तक मैं जानती हूँ ये दोनों एक दूसरे को।
भाभी,
Ewe wifi,
हो सकता है कि आप गलत हो,
ni nani ambaye unamuongelea katika hiyo sehemu ya,
लड़की पसंद हो।
yaani huyo binti ni nani katika hiyo sehemu ya cheni ambaye alikuwa nayo bwana mkubwa? Wakawa wameongea wanajenga. Wakati huo Kajal amekuja huku, maskini ya Mungu, anawaza nini ambacho atakifanya. Yeye ni mshamba tu huku mjini, japo kule kijijini alikuwa anaosha huko, yeye ndo alikuwa mtangazaji bora, lakini huku mjini mzee amekutana na wakali.
आज के बाद अगर
Mumbai में आकर सबसे पहले आपने
Anakumbuka mambo yote ambayo alikuwa ameweza kutokea katika wakati huo.
तक का सफर कैसा?
you will be sacked, नौकरी से निकाल दिया जाएगा तुम्हें।
Mumbai में आकर सबसे पहले आपने क्या
मसूरी से मुंबई तक का सफर कैसा?
आज के बाद अगर तुमने कोई भी गलती की, you will be sacked, नौकरी से निकाल दिया जाएगा तुम्हें।
Mumbai में आकर सबसे पहले आपने क्या
Anakumbuka aliambiwa kabisa atafanya maamuzi ya sasa, kama ni kurudi nyumbani au kuendelea kuifanya kazi kama jinsi inavyotakiwa kazi ifanyike. Basi binti ikabidi apumzike kwanza. Baada ya kupumzika, baadaye sasa anashtuka. Da, kamwangalia Mungu wake ambaye ni Ganubaya. Anaambia Ganubaya,
बचपन में एक बार मैंने क्षितिज की ओर देखा,
tangu nimekuwa katika maisha yangu ni wewe tu ndo ulinzi wangu.
वहीं खत्म हो जाता है।
Sasa nafikiri kwamba ile unalielewa.
बताया
Sasa nilikuwa nataka kunisaidia kitu kimoja.
ना उसकी शुरुआत है ना अंत। यही भूल मैंने कल रात को भी की।
Katika mji mkubwa kama huu, binti alikuwa anajaribu kumuomba Mungu wake ampatie baraka ili aweze kuifanya kazi yake jinsi inavyotakiwa, asije kwenda kinyume na jinsi kazi ilivyokuwa inatakiwa katika kampuni ambayo tayari ameshaajiriwa, kwenye kituo cha redio ambacho tayari ameshaajiriwa.
हो गया आज
Basi alimuomba Mungu wake asubuhi na mapema.
Ganu भैया
Leo amekuja na kimdoli chake, anasema Ganubaya, muona ofisi ndio hii hapa eh.
मिलो।
Sasa hapa ndo tunaanza. Mimi naandaa programu yangu hapa kwa ajili ya kipindi. Safi, safi. Sasa akiwa pale alikuja meneja.
Good morning sir.
Za asubuhi mheshimiwa. Anambia salama. Sasa programu yako inaanza kama nilivyokuambia.
के बाद तुम्हारा प्रोग्राम शुरू हो जाएगा।
Sir,
Mheshimiwa,
मुझे किसी social worker का
ndo haraka hivi programu inaanza? Akaambia sio haraka.
बहुत बात है वैसे उन शहर के अमीर और नामचीन लोगों में होती है।
Yaani ndo leo. Oh. Anasema nitakupa jina la mtu.
अहम बात यह है कि वो हमारे बिग चीफ की बड़ी अजीज दोस्त है, की वजह से हो
Yaani ni rafiki wa kiongozi mkubwa wa kampuni yetu.
Information है।
Kwa hiyo nitakupatia information na profile yake.
Go through it properly.
Hakikisha unamhoji vizuri na ufanye kazi yako inavyotakiwa. Sawa?
Sir.
Kaambia sawa mheshimiwa. Okay, basi sawa. Inasemekana anayetakiwa kuja kuhojiwa ana urafiki kidogo na mkuu wa kampuni.
This is Tandon on behalf of Radio City Mumbai. Yeah ma'am, आपके इंटरव्यू की पूरी तैयारियां हो चुकी हैं।
Ndio mama. Yaani maandalizi yako ya interview yamekuwa tayari.
Kajal बहल,
Yuko mtu maalum sana ambaye atakuhoji, ni Kajal Behl. Inasemekana ni mtu safi sana.
आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में कोई सवाल नहीं पूछा।
Wala hatuna habari ya kuongelea maisha yako bwana. Njoo tuongee kuhusiana na masuala ya kazi. Ndicho alichoambiwa yule bwana. Huyo mtu ambaye huyo madam ambaye inasemekana kuja kuhojiwa. Sasa wale wawili walijua kwamba programu ilikuwa inafanyika ni ipi, kwamba leo Kajal alitakiwa kumhoji mtu mmoja mahiri sana.
निशा सागर के बारे में
Akaambia Nisha Sagar, usihangaike kutafuta profile yake, tumekuletea kila kitu kiko hapa. Yaani tunajaribu kukurahisishia kazi. Akapewa profile yenye maswali kadhaa ya kumhoji Nisha.
Yaani kumhoji huyo mwanamama ambaye anamuita Nisha Pal.
Thank you so much.
Oh, asante sana jamani.
मदद के लिए
Yaani mmenirahisishia kwa sababu anasema ni hauna haja ya kusema asante kwa sababu ni programu ya kazi.
तुम्हारी हेल्प करना हमारा फर्ज बनता है।
Yaani ukitaka msaada wote wewe tuambie, sisi ndo msaada wako. Oh, asanteni sana jamani. Yera yera.
होता है।
Leo ndo utaipenda wewe. Sijui kama kuna usalama. Mioyo ya watu hawa inaongea kwamba leo utaipenda. Binti akapitia yale maswali kwa ajili ya mama ambayo anamuita Nisha Sagar. Akapitia nini ambacho kilimkutaga huyu mama hapa Mumbai. Mama huyu ni moja kati ya matajiri wakubwa katika mji wa Mumbai. Sasa ikifika saa interview anatakiwa kuhojiwa. Hawa watu kuna kitu ambacho walimpatia binti, kuna profile waliompatia binti ambao wanamuita Kajal.
Mumbai, सत श्री अकाल, आदाब, कसकाल Mumbai.
On air. Mko fresh Mumbai?
मैं हूं आपकी नई दोस्त।
Mimi hapa ni rafiki yenu mpya.
ये मेरा पहला शो है।
Mimi rafiki yenu mpya ambaye anaitwa Kajal. Na leo
पहले ही दिन मैं एक ऐसी जानी मानी हस्ती,
kuna mtu maalum sana ambaye tutakuwa naye katika kipindi.
खूबियां हैं कि भाई कोई जवाब ही नहीं।
Nataka kujua ni nani.
का नाम है Sagar.
Yuko hapa, jina lake ni Sagal, Miss Sagal. Huyu hapa Nisha Sagal. Mwanamama huyu ndo alikuja kuhojiwa leo. Semekana kwanza ni mfanya biashara mkubwa. Kabla Nisha Sagal, uko fresh? Anasema niko poa.
Nisha जी, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँ
Kwanza swali lake la kwanza binti anasema mimi nilikuwa nataka kujua ilikuwaje, ulifanya fanyaje mpaka ukafikia hapo ulipo?
हैं
Ni changamoto gani ulikutana nayo?
Well, you see, life is all about giving.
Anasema kama unavyoona maisha ni kama kila kitu unachopata.
जिंदगी ने मुझे बहुत कुछ दिया, everything.
Anasema katika maisha mimi nina kila kitu.
बस इसलिए सोचा
Hiyo tu ilitosha kunipa changamoto ya kufikia hapa nilipo, kwa sababu nilizaliwa nikakuta pesa ipo.
Nisha Sagar only
Nisha Sagar, nani asiyemjua katika huu ulimwengu? Ni kwa sababu tu ya na kila kitu. Akamwambia safi sana, fantastic.
Nisha ji, ये बताइए,
Nisha Jip, nina swali lingine ambalo nataka kujua.
का क्या बचपन से ही जानवरों के
Nataka kujua kuhusiana na mgogoro uliokuwa kati ya wewe na mume wako. Anasema unasemaje? Mgogoro kati ya wewe na mume wako.
आप
Inasemekana kwamba wewe na mume wako mlikuwa mna mgogoro katika mahusiano.
और
Hebu niambie mgogoro wa mahusiano ya wewe na mume wako ilikuwa ni nini?
Victims के वेलफेयर के लिए काम करती।
Akaambia ni kitu gani ambacho unaulizia wewe? Una swali lingine ambalo unaweza kuliuliza?
okay, well, let's talk about your life.
Okay. Sawa. Hebu tuongee kuhusiana na maisha yako.
Nisha ji, हमें
Nisha ji, hebu niambie, nasikia kwamba kati ya wewe na mume wako ugomvi wenu mkubwa ulikuwa ni kwa ajili ya mfanyakazi wa ndani. Kwamba mume wako alikuwa anakuchiti, anatoka na mfanyakazi wa ndani.
पिछले साल
Kuna ukweli kati ya hili kwamba mume wako wewe alikuwa anatoka na mfanyakazi wa ndani na kuacha wewe?
आप
Unaona labda mume wako alikuwa anakosa nini kwako? Au mfanyakazi wako wewe alikuwa ni uzuri kiasi gani mpaka mume wako akakuacha wewe akaenda kwa mfanyakazi wako wa ndani?
बहुत ही एक social
Unaweza kutuambia kwamba nini hasa sosi yake ilikuwa ni nini kati ya wewe na mume wako hadi mkapeana talaka na kuhusiana na wewe mfanyakazi wako? Ha, alichukiaje wewe mwanamama? Hiyo ndo maswali ambayo haipendagi kuulizwa. Na alimwambia manager kwamba msije mkaniuliza maswali ya kidandara. Sawa, sukuma mic kule. Kaambia ujinga gani huo? Uchafu gani anaulizwa? Ndio upuuzi gani umekosa maswali ya kuuliza? Kazi yenu nyinyi, wewe ni nani kwanza? How dare you? Pumbavu. Nisha Sagar akatoka. Yeye alijua anaulizwa maswali kuhusu biashara, lakini binti kamuuliza maswali kuhusu maisha yake.
हमारे रहे।
Akamwambia samahani jamani, inaonekana Nisha Sagar kuna mambo yamekuta kidogo. Tusikilize mziki. Akaweka mziki. Ha, hii ni balai.
Nisha ji, we are very
Akamwambia samahani Nisha ji. Samahani ina maana gani?
इससे पहले मैंने आपसे साफ साफ
Mimi sipendi kuweka mambo yangu hadharani. Na wewe nilikuambia kabisa sitaki tuongee kuhusiana na personal issue.
About Manas,
Ujinga gani huo?
अभी अभी
Akamwambia samahani lakini huyu binti ni mgeni. Akamwambia mgeni, wacha ujinga. Kwa hiyo kama ni mgeni, tatizo liko wapi?
क्या ये मेरी गलती है कि आप लोगों को
Kwa hiyo mgeni ndo anaruhusiwa kuongelea mambo yasiyomhusu? Mgeni ndo anaruhusiwa kuongelea mambo yangu ya ndani?
Useless
Wewe ni mjinga, nyinyi wote ni wapuuzi.
ऐसे लोगों को भर्ती कर रखा आपने?
Mnafikiri kwamba kila mtu anapenda mambo yake ya ndani yawekwe hadharani kama hivi?
Interview में मेरी इतनी बेइज्जती, I never forgive you.
Sitakusamehe. Sitakusamehe.
मैं केस करूंगी मैं।
Na sitakaa nikamsamehe wewe mwandishi wako habari ama wewe mtangazaji wako ulioniwekea leo aniulize maswali ambayo hayana maana. Ndo maswali ya biashara ulioniambia. Hayo ndo maswali ya biashara.
Oh, get away.
Nawe pisha hapa. Saga, Nisha Sagar. Akawa anatoka mwanamama wanamuita Nisha Sagar. Ha! Balaa lipo. Binti anakutana na Nisha Sagar live bila chenga.
Sasa kazi ipo hapo mzee. Atafanyaje? Nisha Sagar na Sepase. Hiyo ni episodi ya 13. Unafikiri kwamba itakuwaje? Binti atapona kwenye sakata kubwa kama hili? Itakuwaje kuhusiana na mwanamama na Nisha Sagar? Episodi ya 13 inaishia hapo kutoka Nasra Video Supply Kariakoo Mtaa Likoma, opposite kabisa na kanisa la KKT. Tuende katika episodi ya 14 na The King of Fingers mitamboni ni kupitia 0753657787 na kupitia 0672773520. Ukizidi kunipata hewani kama The King DJ Six Fingers, The King of Fingers kama kawaida. Lakini pia tukiwa tuko na wazamini mbalimbali kutoka kila kona ya Tanzania wakizidi kutuwezesha katika vitu mbalimbali kama hivi.
Ndio
Lakini leo pia tuko na mkale unamuita JNDR Mtita Baba Shop.
umetoka
Ni Baba Shop ya ukweli, Baba Shop ya maana kabisa, ikiwa anazidi kupatikana ndani ya Tanzania.
nikikusimamisha unajifanya unijui na kula
Tupo JNDR Mtita Baba Shop, tuko maeneo ya pale Kibaha kwa Mfipa, lakini pia tunapatikana maeneo kule Kongowe, Mbagala kule Kongowe Mbagala Kichangani, barabara ya kuelekea Vicheji. Patikana Rozana kule Buguruni, Buguruni Malapa pia, Tandika na Kibaha kwa Mfipa. Pata huduma 16 kutoka JNDR Mtita Baba Shop. Saluni za kike na za kiume ziko hapo hapo, parking ipo, kila kitu kipo unachotaka, unapata huduma safi kabisa. Picha hii inapatikana pale maeneo ya Bujumbura kwa mkali wa kazi wanamuita Pesa Shurofu, baba la baba Yera.
Penzi langu,
Lakini pia picha hii ya ukweli unaweza kuipata pale maeneo ya Moshi Kilimanjaro kwa J4 Paso Sokoni.
kipe mwenza
Lakini pia unaweza kuipata pale Singida opposite katika stendi mpya ya Misuna pale. Kwa mkali wanamuita Mdimi Video Library Starboy.
penda ujue nakupenda wewe.
Tembea moja kwa moja paka kule maeneo ya Marangu Kinapa kwa Jafari, unapata huduma Amede Himo stendi. Lakini unaweza kutembea moja kwa moja paka kule maeneo ya Zanzibari kwa mkali wa kazi wanamuita Shafi kutoka Jang'ombe pale Mpendae. Twende katika episode ya 14 ikizidi kuchana mawimbi tena kama kawaida. Huyu hapa ni The King mitamboni DJ Six Fingers kama kawaida.
Fikiri najua wivu mapenzi wasiwasi akili sio vema kufanya maamuzi bila ya kufikiri. Nini makosa yangu pakunumize baby? Shori, shori nisikilize, shori, shori usinumize.
Kizunguzungu unanipa